Makumbusho ya Taifa ya Majimaji ya Songea ni miongoni mwa makumbusho za taifa sita zilizopo hapa nchini. Makumbusho ya Taifa ya Majimaji, licha ya kuwa na kaburi la pamoja la mashujaa 66 wa vita vya Majimaji, imebainika katika makumbusho haya kuna aina ya miti adimu duniani yenye uwezo wa kuishi hadi miaka 1000. Mti huo unaofahamika kwa jina la Chikunguti, ambao unatumika kama alama katika kaburi la jemedari wa Wangoni Songea Mbano, ambaye alizikwa katika kaburi la peke yake ndani ya makumbusho ya Taifa ya Majimaji mwaka 1906. Baltazar Nyamusya ni mhifadhi kiongozi wa makumbusho ya Taifa ya Majimaji.
Huo mti unaoona katika lile kaburi unaitwa Chikunguti. Huo mti una umri mkubwa kuliko hata maeneo, kuliko kaburi lenyewe lile, kwa sababu ilikuwa kama ishara kwamba, kwa sababu ili kaburi la watu wengi linajulikana kwamba yule mtu mmoja basi tumzike mahala ambapo kutakuwa na alama itatueleza kwamba amezikwa wapi. Kwa sasa hivi ni miaka 113 tangu vita imemalizika, lakini huo mti umekuwepo kabla ya hiyo. Kwa hiyo tunaassume kwamba kama ulikuwa na miaka 10 basi sasa hivi utakuwa na miaka 123. Ni miti miongoni mwa species ambazo zinaishi muda mrefu. Yaani maisha yake kwa ujumla mpaka huo umemalizika ni miaka 1000.
Halafu huu mti ni chikunguti. Huu mti ni mgumu kupita hata muwanga, kupita hata mng'eng'e. Huu mti na uzuri zaidi, hata hayo majani yake ni dawa vile vile. Unatumia kama mtu anaharisha, unatwanga, unachuja, anakunywa, inasaidia kama tunavyofanya hospitalini wakitumia ile Flagyl. Huu mti ndio maana tunawazuia watu wasio wanakata kupunguza matawi wala kubandua haya mabanzi, wauache kama ulivyo. Kwa mila na desturi yetu tunauheshimu, tunauenzi, na kama hivi ndio uko mbele ya kichwa cha jemedari wetu mkuu Mzee Songea Mbano. Huu mti kusema ukweli, kwa kunenepa huwezi kunenepa. Alafu asili yake huu mti huwa unenepagi sana. Huu mti sasa tumeuweka ni kama ni asili yetu sasa. Na huwezi ukakata mti ambao ulioko mbele ya mkuu kwa jadi yetu kwenye kaburi, hairuhusiwi. Ndio kawaida yetu ya mila na desturi.
Aina hii ya miti adimu inayoishi mamia ya miaka licha ya kugundulika Songea, Tanzania. Uchunguzi umebaini kuwa aina hii ya miti pia yenye uwezo wa kuishi hadi miaka 1000 imegundulika katika bustani moja kaskazini mwa jiji la London nchini Uingereza, ambako kuna mti mmoja wenye miaka 500.
Ni moja ya bustani kubwa sana za kaskazini ya London, ambapo watu huja kuburudika kwa kutembea, kuleta watoto. Huu mti unasemekana una kama zaidi ya miaka 500. Huu mti umehifadhiwa katika hii bustani ambayo ina miti mingine. Ukienda pale juu wameandika hata jina lake huu mti. Ukienda juu pale unaweza kuona wameandika jina la huo mti na kuweka kibao. Hairuhusiwi kuukata. Hata unazifanya ule mti usikatwe, yani hautaki kukatwa. Na hii bustani ina miti mingine pia yenye miaka 400, 300, mingine 200. Lakini kijumla wanahifadhi huu mti ambao ni sio mkubwa sana, baki umekaa miaka mingi, sio? Na watu huja hapa kupiga picha, kuona na kuhifadhi.